Kwa majina ninaitwa Engineer Maximilian Mwapule. Mimi ni engineer kutoka TANROADS, kitengo cha utafiti na maendeleo ama Research and Development Unit. Mimi ni engineer wa materials na mambo ya pavement au mambo ya matabaka ya barabara kwa ujumla. Tuko na mtambo wa barabara ambao unajulikana kwa jina la Road Doctor Survey Van. Mtambo huu unatumika kwa ajili ya kupima ubora wa barabara. Mtambo huu unaitwa Road Doctor Survey kwa sababu kazi yake ni kunasua na kukusanya taarifa zote zilizopo kwenye barabara na kuweza kuangalia barabara ipo katika hali gani na nini kiweze kufanyika. Mtambo huu, mtazamaji, haukuwepo kwa Tanzania, lakini nchi za wenzetu wamekuwa wakiutumia, na tunamshukuru sana Mama Samia kupitia serikali yake mtambo huu umeweza kununuliwa na sasa tumeanza kuutumia na tupo katika hatua za majaribio. Miaka ya zamani tulikuwa tunafanya kazi za kuangalia ubora wa barabara kwa kuchimba barabara zetu, kwa kuzitoboa, kwa kupeleka sample maabara na kuweza kuziangalia zipo katika hali gani, lakini vile vile tulikuwa tunachagua maeneo ambayo ni yapo katika umbali fulani fulani ili kuweza kupima huo ubora wa barabara. Lakini mtambo huu unaturahisishia kwa sababu wanaotumia wanakuwa ni wachache, yani katika upande wa manpower, lakini vile vile inafanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi wa hali ya juu. Mtambo huu unaenda kupunguza gharama kubwa sana katika shughuli za matengenezo ya barabara kwa sababu unatusaidia kwenye kujua hali ya barabara kabla haijawa mbaya. Unapotumia mtambo huu, maana yake unakujulisha kama barabara imeanza kupata cracks, maana yake unaziona mapema na preventive measures ama kukinga matatizo mabaya zaidi kutokea yanaweza yakafanyika. Mtambo huu tunautumia kwenye kuupitisha katika barabara ambayo ikiwa tayari imekwisha anza kujengwa na vile vile tunapitisha barabara ikiwa imekwisha kamilika. Mtazamaji, hata sasa mtambo huu tayari umeshakwisha fanya kazi kwenye kilomita takriban 1600 nchi nzima, tukiwa tunajaribu kuangalia hali mbalimbali na kuweza kutengeneza benchmark au matokeo ya mwanzo. Lakini kuelekea miaka inayoendelea, mpango endelevu ni kuhakikisha kwamba mtambo huu unafanya kazi katika barabara zetu zote nchi nzima ambazo serikali imetumia fedha nyingi sana katika kufanya uwekezaji wake. Mtazamaji, changamoto hizo za kuonyesha mashimo ama barabara kuwa na mashimo ama kuwa na mitoboko ya namna yoyote ile, tunaamini kabisa kwamba tunaenda kutatua kwa sababu mtambo huu utakwenda kutuonyesha kabla hayo mashimo hayajawa makubwa, lakini vile vile kabla hayo matundu hayajatokea. Fahamu kwamba tunaupitisha mtambo huu katika kipindi tofauti tofauti kwa mwaka mzima ili kuweza kuijua hali ya barabara. Hapo mwanzo nimesema kwamba mtambo huu unaitwa Road Doctor Survey Van. Ni Road Doctor kwa sababu ni tabibu wa barabara, ndio maana tunaita ni Road Doctor. Kwa hiyo hizo changamoto tunakwenda kuzitatua kwa sehemu kubwa sana, na gharama za matengenezo ama maintenance cost tunaamini kabisa kwamba zinakwenda kupungua na Watanzania wataenda kufurahia barabara zetu na kero zote ambazo wamezoea kuziona sasa zinakwenda kuisha.
Kwa jina la kitaalamu inaitwa Laser Crack Measurement System, lakini kwa leo tutaita tu ni mtambo maalum wa kupima barabara.
Kifaa cha kupima. Okay.
Yes.
Ambaye anafanyaje kazi? Yaani anachoenda kukitafuta kwenye barabara ni nini hasa?
Mara nyingi mwandishi wa habari utakuwa umeshatembea tembea sehemu nyingi Tanzania. Ushakutana barabara zina mashimo, zina mpasuko pasuko, zina banduka banduka, kila siku unaziona, eh?
Yaani kila siku naziona.
Lakini barabara chache, sio zote.
Yeah, sio zote.
Sio zote.
Ila ninapokuwa njia ambayo naitumia naziona kila siku.
Sawa sawa. Sasa hii ndio mwarobaini itakwenda kupima zote hivyo na kukupa kiwango cha uharibifu. Kwa hiyo tukishapata kiwango cha uharibifu tunaweza sasa kujua kilomita ngapi ziko hali mbaya, kilomita ngapi ziko wastani na kilomita ngapi ziko vizuri. And then taarifa hizo zote tutachukua sasa kwenda kuandaa sasa budget ya matengenezo kwamba tumesha ni kiasi gani cha shilingi ngapi natakuwa tu inahitaji matengenezo makubwa na shilingi ngapi zitatumika kwa ajili ya matengenezo ya kawaida.
Okay.
Yes. Naam.
Sawa, twende sasa tuone hii naona hii ni kama kamera.
Hii hapo juu ni kamera, 360 kamera. 360 maana yake inapima pande zote nne na juu. Unaweza ukachungulia hapa, ipo inaonyesha. Si kama unaweza kuona hapa inaonekana ile pale.
Okay. Kwa hiyo ile pale inaona kila kitu. Alafu inaleta taarifa hapa kwenye screen.
Inaona pande zote nne.
No.
Mbele, kushoto, kulia, nyuma na juu. Yes.
Sawa.
Yes.
Hiyo.
Hizi hapo ndio zinazopima chini sasa, zinamulika chini. Hizi zinaitwa ni mionzi. Hii ya kushoto, ile kule ya kulia. Hizi.
Inapima kwa umbali gani?
Inapima hapa Kama mita 4.
eneo lenyewe tu hapo imesimama.
Inapima kwa hivi. Zinamulika hivi, inapima kwa hivi. Kwa hiyo upande mzima ambao Kwenda chini inakwenda sio mbali sana, ni kama mita 1 nafika na yes, ni ile tabaka la juu ndio inapima.
Chini ndani.
Yes, tabaka la juu.
Okay, na
Naitwa Clement Ndagiwe.
Ndagiwe. Okay. Nini ambayo hii ni mashine inaitwaje na inafanya nini hasa?
Hii mashine inaitwa falling weight deflectometer na kazi yake
Kwa lugha ya Kimwera tunasemaje?
Kwa lugha ya Kimwera kwa kweli ni ngumu kutafsiri, lakini kazi yake ni kupima ubora wa barabara. Yes.
Okay, ubora wa barabara.
Ndio.
Upimaji wake unafanyika vipi? Na unawezaje kujua kwamba hii barabara hapa ni bora kwa kiwango fulani?
Upimaji wake hii inatumia uzito unaodondoka barabarani na taarifa za mitetemo inayosababishwa na ile uzito kudondoka kwenye barabara kwa kiwango fulani kilichodesigniwa kwenye mashine yetu, inakwenda kurekodiwa, kunakiliwa huku kwenye hizi tunaziita geophone kwa kitaalamu. Hizi taarifa zinazochukuliwa pale zinaenda kama signal kwenda kwenye kompyuta yetu. Zikifika kule zinakuwa zimeshachakatwa na kuwa tarakimu. Sasa zile tarakimu ndizo zinazotuwezesha tukiziingiza kwenye software zinatuwezesha kuweza kutafsiri kulingana na usanifu, zinaweza tukazitafsiri kwamba barabara ni bora au barabara ina kiwango kipi
kulingana na ubora ambao umewekwa.
Kulingana na ubora.
Inaweza kugundua kwamba ubora huu ndio ambao unapaswa, au umeenda zaidi au umeshuka.
ndio, Sawa sawa kabisa.
Okay, sawa. So inaweza kufanya tukaona chochote au
Unaweza ukaona ni kidogo tu.
Tunaonyesha sasa. Imeshuka chini ile Nimesema hii?
Imeshuka chini. Hizi zinaitwa geophone kama mlivyoziona.
Imedondoka. Baada ya hapo?
Baada ya hapo hii mitetemo iliyosababishwa hapa inatafsiriwa kuja kwenye kompyuta zetu, kwenye kompyuta yetu, na kutoka kwenye taarifa tutakazozikusanya hapa tuna software maalum. Zile software maalum zinachakata hizi taarifa tulizozipata hapa na hatimaye kuweza kutupa zile taarifa za barabara na tabaka za barabara jinsi zilivyoonekana. Hizi geophone kama mnavyoziona zimepangwa kwenye rula na ziko kwenye umbali tofauti tofauti, na hizi zilizoko huku mbali zinachukua vipimo vilivyoko mpaka kwenye kina cha mita 2.5, na hizi zinapima kwenye kina cha kati, na hizi zinapima kwenye zile tabaka za juu kabisa ambazo ni lami.
Okay, sawa. Swali ambalo naamini mtazamaji pia atakuwa anajiuliza, hii inaweza kufanya kazi kilomita ngapi kwa muda gani?
Kwa siku inaweza ikapima hadi kilomita 100 Kwa siku moja.
kwa siku moja. Okay.
Na ila kazi ya kuchakata sasa ni kazi nyingine ambayo inachukua muda wake.
Oh.